Anasema na mtu, Mungu anasema na watu wa Komarock ambao mmezungukwa na makanisa. Mungu anasema na watu wa Koma ambao mmezungukwa na makanisa, hata wachungaji wengine Mungu ambao amewainua, mmeanza kuwaona ni kama wengine wameinuliwa na Mungu, wapo katikati yenu mmewadharau. Shida nakuja kusema sio mchungaji, shida si wachungaji Mungu ameinua, shida hata sio kanisa ambayo unaenda. Mpendo, shida iko ndani yako. Mariamu alijua Yesu, hata Martha alijua Yesu, hata Lazaro alijua Yesu, maana maandiko inasema na Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Kwa nini tunatesekea kanisani? Kwa nini watu wanatesekea kanisani? Kwa nini wengine wanadhihaki Mungu? Ni kweli wanajua Mungu yupo, ni kweli unafahamu wa Mungu, ni kweli unaelewa Mungu anaweza tenda, lakini huoni akitenda. Kwa nini? Thank you Jesus. Thank you Father.
Thank you, Jesus.
Wakati Yesu amefika, ameelekezwa kaburini, kaambiwa rafiki yako Lazaro ndugu yetu, hapa ndipo tulipomzika, ni siku 4 tangu tumzike, na tazama kuna harufu mbaya. Baba yangu, baba yangu. Tonight Mungu anasema na mtu ambaye unapofikia katika nyumba ya Bwana, Mungu anasema na wewe ambaye unateseka wakati unajua yupo Mungu. Mungu anasema na wewe ambayo maisha yako haiendi, ambayo hali zako haziendi, na unateseka na unaelewa kana kwamba Mungu yupo. Ninakuja kukuambia kana kwamba Yesu amemwambia Mariamu, iwapo utaamini ndugu yako ataishi, iwapo utaamini ndugu yako ataishi. Nimekuja kusema weka imani kwa neno, weka imani ndani ya Mungu, muamini Mungu. Kujua Yesu haitatosha, kuelewa Yesu itatosha, kujua Yesu anaweza hiyo haitatosha, lakini kuna imani, lakini kuna imani. Wapendwa, ninasema kuna kuweka imani, kuna kumwamini Mungu.
Ndio. Hallelujah.
Umeweka imani yako wapi? Nikiteseka niende kwa mganga nitapata suluhisho. Umeweka imani yako wapi? Kuna ambao wanamwamini Mungu mambo yako sawa. Kuna ambao imani ndani ya Mungu wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.